Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Ni mkurugenzi msaidizi Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, nikishughulika na usimamizi wa kesi. Kama mlivyoona leo ni kwamba upelelezi katika baadhi ya makosa, uchunguzi nasema katika baadhi ya makosa yanayomkabili Lengai na wenzake umeweza kufikia katika kiwango ambacho tunasema ni tamati ya kuweza kuwafikisha mahakamani. Na mkurugenzi wa mashtaka kama mlivyojiona, baada ya kujiridhisha kwamba kweli tuhuma ambazo zilikuwa zikimkabili Lengai pamoja na wenzake kisheria zinatengeneza kosa, na kama mlivyoona sasa hivi, baada ya kujiridhisha hivyo yeye mwenyewe mkurugenzi wa mashtaka akaamua ya kwamba watu hawa leo wafikishwe mahakamani kwa zile tuhuma ambazo zilikuwa zikichunguzwa dhidi yake. Kama mlivyoona, alikuwa akituhumiwa kuongoza magenge ya kihalifu, vile vile alikuwa akituhumiwa kwa vitendo vya rushwa kama mlivyoona, vile vile kwa kutakatisha fedha haramu ambayo ni matokeo ya vitendo vya rushwa. Lakini vile vile mkurugenzi alijiridhisha kwamba kuna unyang'anyi wa kutumia silaha. Kama mlivyosikia kwamba makosa yamefanyika Arusha. Kwa hiyo hayajielezi kwamba wewe ni mkazi wa wapi. Unaweza ukawa ni mkazi wa Arusha, mkazi wa Moshi, ukaenda kufanya makosa. Kwa hiyo ushahidi ulioko na kumfikisha hapa ni makosa yaliyofanyika Arusha ambayo aliyatenda akiwa Arusha.
Upande.
Tumesikia kwamba alisimamishwa, na ndio status iliyoko mpaka sasa hivi kwamba alisimamishwa. Hatuna taarifa nyingine kama nyinyi msivyokuwa nazo na sisi tulizokuwa nazo. Kwa hiyo ndio sasa ambayo na sisi tulimsikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema amemsimamisha. Kwa sisi huko sisi hatupo. Tunachozungumzia ni kwamba leo amefikishwa mahakamani kwa tuhuma zinazomkabili ambazo mmezisikia pale.
Kwa hiyo haya ni mashtaka ya Arusha peke yake. Je, ikiwa na mikoa mingine anapelekwa huko?
Yakithibitika huku alikofanya kama yapo, na mkurugenzi wa mashtaka akajiridhisha kiushahidi popote alikofanya, basi kama yapo na ushahidi ukawepo, atafikishwa.